Yes. Mimi nahisi zinatosha.
Tuzione sana, natosha kamera mficha mama. Wewe tuone unyama huo.
Mimi sijawahi kukosea. Mwana mti wa kwanza huu. Aya, achana na huu. Umeona? Umeona?
Huo mti baba.
Aya, kuna hii hapa. Umeona?
Ah, hapo tumewapemesa sana.
Aya, chana Mario, kuna la kuombea mkopo.
Hao madem vipi?
Ah, aish.
Juu kwanza mwanangu. Mimi unajua kuna muda nisema ndo ya majisi jinsi yako ndo anakuharibia. Unajua kuna vitu ukiweka leo, ukiweka vitu fulani vya cash, unaingia pale Ikulu unapiga picha, unapemesa, unakula mishahara yao afu poa. Wewe hapo chagua chagua utamtumia mimi na kujiweka.
Baridi, hasa hapo ungetisha hata mitano.
Mimi nitakudanganya nikwambia nakupa mitano Ahmed mwanangu. Yaani hapa mimi ngoja nikuache kwa sababu hapo jana nikapiganisha piganisha, nilikuwa nataka nikuwahi kwanza ili tujengane vitu kama hivi hapa. Alafu mimi nitakujenga kwenye simu wewe fabania hii.
Ndugu yangu, unajua kabisa studio so yangu hii, nalipia session. Sina kitu hapa, inabidi nitoe la umeme la session. Sasa unaweza kunipanga ndugu yangu, ndio inakuwaje?
Ah, sio kwamba nakupanga mimi mwanangu. Mimi mwanangu nilikuwa nimekaukiwa matukio nikasema hapa mwanangu nani anaweza kuniokoa wewe? Si unaelewa mimi siwezi kuwa mnyonge mitandaoni wakati mwanangu mwenyewe unawasha. Si unaelewa? Mimi nakutumia hiyo hapo hela. Hiyo buku tano sio mchongo, mimi nakutumia hela yote. Saizi hapa nikisema nakupa hela nitakudanganya Ahmed, alafu ndio vitu mimi siwezi kufanya huko, nitakuja kupata fedhea. Lazima nifanye kwa ndugu yangu. Da, mimi sikupangi mwanangu, wewe sikia. Wewe ajenga hapo mapicha yeye hapo wewe shebi. Au baba.
Da. Sasa kwa namna hii mwanangu, mimi hapa nikifanya kazi hizi, nikifanya kazi za watu watatu wa namna hii, mimi mwanangu hapa mimi si nimefukuzwa kazi kwa namna hii.
Ah, so yeah.
Toto kila siku si.
Oh.
Umeshindaje?
Salama tu, sijui wewe huko.
Freshi.
Asia.
Toka nimefika hapa naona uko busy na simu tu mke wangu. Nikia futari basi nili.
Futari? Mimi sijapika futari.
Yaani inakuwaje hujapika futari na wakati hela futari niliacha?
Mimi sikuelewa sasa. Mimi ile hela kama unavyojua mimi sijafunga. Nimenunua zangu chips mchana nimekula na nyingine ilobaki nikaweka zangu bando, maana nilikaa tu hapa nikajua niko mpweke sina cha kufanya. Bando lenyewe likakasa hapa sasa hivi sina kuweka bando liki.
Asia, mimi nimekuoa. Wewe ni mke wangu kwa sasa. Na nilikuoa kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani na maisha mengine yanayoendelea. Lakini sasa kama nakuwa nimeoa alafu narudi nyumbani futari hakuna na hela ya futari niliacha, kunakuwa kuna umaana gani wa kuwa na mwanamke ndani? Huko nilikotoka hayaeleweki. Narudi nyumbani nipumzike nile futari, futari hakuna. Hii imekaaje Asia? Hem, kuwa mke basi. Ndio maana kabla ya yote nilikwambia mimi sijajipanga bado.
Lakini blaza uliniambia ukimaliza picha moja hapo tutaongea.
Kweli ila da. This picha bana mwenyewe anisumbua sana, ashapiga sana simu. Anataka aposti siku za birthday leo. Ah, changanya.
Okay, tunaweza tukaongea one time. Kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Mimi naamini umenizidi umri na baadhi ya vitu. Hivi una muda gani kwenye ndoa yako?
Ndoa yangu mimi na miaka 4. Vipi, kwa nini unaniuliza hivi?
Nadhani unajua jana ni siku yangu ya pili kwenye ndoa yangu, lakini naona nashindwa.
Kwani?
Jana wakati nimetoka hapa, nimerudi nyumbani, nikamuomba mke wangu nipakulie iftari. Alichonijibu ndugu yangu, hela nilomwachia kanunua vocha, chipsi, akala mchana, kwa sababu yeye ana vidonda vya tumbo afungi.
Kwani mahusiano yenu ya muda gani?
Kama miezi 6 hivi nafikiri.
Miezi 6. Na mlikuwa na utaratibu wa kujipikia hivi nyumbani, mnapika wenyewe, mnakula?
Hapana. But tulikuwa tunatoka kwenda restaurant.
Sasa hilo ndo tatizo. Na hilo tatizo umelisababisha wewe. Brother, unaonaje mwanamke aje hata siku moja kukupikia? Ona ni tu sulto na sotoje.
Hapana, lakini mimi sikujipanga kuoa kwa wakati huu. Asia,
Nime.
nimepita uani hapo, nimekuta nguo zote zimefuliwa. Tisha sana.
Asante. Nimefua nguo zote yani leo. Alafu sasa unajua kabisa ulivyo mvivu. Una majinsi kibao, kumbe mpaka kwenye mabegi kule umeweka vocha. Lakini nimezifua zote.
Na za kwenye mabegi pia umefua? Tisha sana kama.
Niambie.
Kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie. Unajua mi huwa na desturi ya kufunga kila mwezi wa Ramadhani unapoingia. Unajua? Lakini mimi na wewe ni wapenzi, si ndio? Kwa kuna kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani mimi na wewe hatutakiwi kuwa hivi. Labda ningekuwa nimekuoa. Kwa hiyo ungeenda nyumbani kwanza kupumzika kwanza, nimalizane na mfungo, alafu mambo mengine yataendelea. Umekasirika?
Kwa hiyo Lisa, maneno yako mimi yatanifurahisha. Hivi Ahmed, kwani kuna kitu gani kikubwa ambacho kinakufanya wewe ushinde mimi kunialisha kama mkeo? Kwa sababu nashinda kabisa kukuelewa. Unajua fika mimi siwezi kukaa hata siku 3 bila kuonana na wewe. Unahisi naweza kukaa mwezi mzima bila kukuona? Na kwa nini iwe hivi? Kinachosababisha kikubwa mno ni nini? Kama una mwanamke wako ambaye umemwandaa wewe, unataka kumuoa, niambie basi nisipoteze muda wangu.
Asia, mimi sina mwanamke mwingine, na hata kama ningekuwa na mwanamke mwingine, wewe ungekuwa ushajua tayari, kwa sababu hazipiti siku 2 3 upo humu ndani, ungejua. Na ninaendelea kukuhakikishia, lazima tu ungetambua. Mimi sijajipanga bado, kuna mambo ambayo inabidi niyamalizie kuyafanya. Mimi nitakuoa tu mama.
Sasa basi, kama ulivyosema kwamba huna mwanamke mwingine zaidi yangu, nataka Ramadhani hii nikute nikiwa humu ndani kama mkeo. Nataka Ramadhani hii unioe kabisa, niwe mkeo halali humu ndani. La sivyo, nitakaponyanyua mguu wangu na kuondoka humu ndani, basi sitorudi tena.
Hicho kweli kisanga kaka. Na hizo sisi mtaani kwetu tunazihitaji ndoa za uji. Ndoa fulani hizi zinapitaga kipindi cha Ramadhani baba. Unajua mwanamke wako hana sifa ya kuwa mke, na aliingia kwenye ndoa bila kujua maana ya ndoa ni nini. Na sasa hivi ni jukumu lako, kwa sababu wewe ndio dereva wa hiyo ndoa, wewe ndio msimamizi wa hiyo ndoa, yeye yupo kama msaidizi wako tu. Sasa hivi unatakiwa usimame kama mwanaume. Unachotakiwa wewe sasa akusikilize, akuelewe na awe anajua nini unataka, kwa sababu mtakuja kuwa na familia kesho na kesho kutwa, mtakuwa na watoto na nyinyi ndio mtakuwa wasimamizi wakuu wa watoto. Sasa kama ikitokea anashindwa leo hii kutimiza majukumu haya mawili matatu, ataweza kweli kutimiza majukumu ya watoto? Sasa inabidi uwe mwanaume na hutakiwi kuchoka mapema hivi.